Na sasa karibu kwenye safu ya biashara. Benki ya Maendeleo barani Afrika imetoa mkopo wa shilingi bilioni 7.8 kwa kampuni ya uzalishaji umeme ya KenGen kufadhili mradi wa kuzalisha megawati 42.5 za kawi kutokana na miale ya jua katika eneo la mabwawa saba ya kuzalisha kawi kutokana na maanguko ya maji ya Seven Forks. Katibu katika Wizara ya Kawi Alex Wachira amesema mradi huo utaanza kutekelezwa mapema mwakani na unatarajiwa kukamilika Disemba mwaka 2025. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa biashara.
Kampuni ya KenGen itazindua mradi wa kuzalisha megawati 42.5 za kawi kutokana na miale ya jua katika eneo la mabwawa saba ya kuzalisha kawi kutokana na maanguko ya maji ya Seven Forks mwaka ujao kukidhia uzalishaji kawi. Chini ya mradi huo, uzalishaji kawi utaendelea sambamba wakati wa mchana kutokana na miale ya jua na maanguko ya maji, lakini wakati wa ukame ambapo viwango vya maji hupungua kwenye mabwawa hayo, uzalishaji kawi utaendelea wakati wa usiku, huku kawi kutokana na miale ya jua ikizalishwa mchana.
Be one of the cheapest solar plants generating at 3.83 with the battery backed is going to be at the Seven Forks Dam.
Wakati huo huo, serikali kwa ushirikiano na Benki ya Maendeleo ya Jerumani inatarajiwa kuzindua mradi wa shilingi bilioni 3.7 wa kuimarisha kiwango cha utoaji mikopo kwa wenye biashara ndogo na za kadri. Mradi huo pia utahusisha ujenzi wa kituo cha kutoa mafunzo kuhusu ujasiriamali katika makani ya shirika la ustawi wa viwanda. Hatimaye, wateja milioni 4.2 kati ya milioni 7.2 wanaonunua umeme mara kwa mara wamehamia kwenye mfumo mpya wa ulipaji bili. Kampuni ya Kenya Power inawakumbusha wateja ambao hawajahamia kwenye mfumo huo mpya wa kununua umeme kufanya hivyo kabla mwishoni mwa mwezi ujao ili waendelee kupata umeme. Meneja mkuu wa biashara na mauzo katika kampuni ya Kenya Power, Mhandisi Rosemary Oduor, amesema shughuli hiyo inayoendelea bila malipo ni mpango wa kimataifa wa kuianisha malipo ya bili za umeme kwa wateja wanaonunua umeme mara kwa mara.